TP Mazembe wamekifanya kupitia ukurasa wao wa Instagram. Kupitia ukurasa wao wa Instagram, TP Mazembe wameweka picha ya msemaji wa Simba Manara akiwa amevaa uzi wa klabu ya Simba akiwa yuko katikati ya uwanja, alafu wakawa wameandika kwa lugha ya Kifaransa pale, lakini tafsiri yake kwa Kiingereza ni kwamba Simba Sports Club, a club anti-fair play, alafu akawa ameweka emoji ya kuuliza. One of the striking figures among Simba Sports Club supporters in a correspondence transmitted to the CAF, whose official website has acquired a copy, the direction of the TPM draws attention to every obscure method that Simba is suffering to its opponents. Several of the teams that occurred in Dar es Salaam in the Champions League have reached CAF: Nkana, JS Saoura, Al Hilal, and recently Vita Club. All the opponents of Simba have complained about the bus of poor quality and this strange and unpleasant smell present in the same bus. Also reported the harassments of guest team by the supporters of Simba Sports Club during the official training at the stadium and the day of the game when he arrived at the stadium. Beyond all these grievances are the charge of the Tanzanian club. Note that it has been proven that Simba Sports Club supporters are trying on the day of the match to prevent the guest team from using the designated entrance in the locker rooms at the arrival of the stadium. Of course wameandika vitu vingi sana TP Mazembe pale. Of course nilikuwa najaribu kukusomea ama kukutafsiria kwa lugha ya Kiingereza kutoka katika lugha yao ya Kifaransa ambayo walikuwa wameiandika pale, lakini kwa vitu vifupi tu ama maneno machache tu ambayo naweza nikakutafsiria kutoka pale kwenda kwenye Kiswahili ni kwamba wanasema Simba ni timu ambayo haijali fair play. Umeona kitu kama hicho. Alafu wakawa wameandika kwamba malalamiko dhidi ya klabu ya Simba yameshaifikia shirikisho la soka Afrika CAF, na malalamiko hayo yametoka kutoka kwa timu ya Nkana, JS Saoura, Al Hilal na hivi karibuni klabu ya Vita, ambazo zote zimelalamikia kuhusiana na ubora wa basi la Simba na pia harufu mbaya ambayo ama harufu ambayo sio ya kuvutia ambayo inapatikana katika basi hilo. Na pia wamelalamikia mashabiki wa klabu ya Simba kutokana na yani mashabiki wa klabu ya Simba kwenye mazoezi yao au mazoezi ya timu hizo kabla ya mechi na siku ya mechi, mashabiki wa klabu ya Simba wamekuwa wakiwazuia wachezaji kuingia kupitia mlango ambao umepangwa kwa ajili ya kuingia. Anasema pia kutokana na malalamiko yote hayo kuhusiana na klabu hiyo ya Simba imethibitika kwamba mashabiki wa klabu ya Simba kwenye siku ambazo huwa mechi inachezwa wamekuwa wakiwazuia wachezaji na viongozi wa timu hizo husika kuingia kupitia milango ambayo inatakiwa waingie wakiwa wanatokea katika vyumba vyao vya kubadilishia nguo. Umeona bwana. Na pia wanasema kwamba vyumba ambavyo wamebadilishia nguo vimekuwa vina harufu ama aina fulani ya smell ambayo sio nzuri, ambayo mwisho wa siku inawasababisha yani timu ambayo inakuwa inacheza na Simba wajihisi kama hiyo hewa ama hiyo harufu inakuwa ni moja kati ya sababu ambazo zinasababisha wasiwe katika mchezo, ama wanashuku kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vinatumiwa na klabu ya Simba.